Walifanya uchaguzi na kumteua Majani kama mwenyekiti wa hicho chama.
Ah, congratulations for that. Yeah, yo.
That's a big step, brother.
So big up sana kwa Majani na hongera sana kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti.
Kitu kizuri.
Nini wakitarajia zaidi kwenye uongozi wako P-Funk?
Mafanikio tu kwa ujumla, na sio tu swala la mirabaa, lakini unajua ukiwa na umoja unaweza ukafanya michakato mingi, kama mfano wa kusupport one another upande wa sheria, elimu, benefits, bima za afya na vitu kama hivyo, fursa kuwafungulia milango ya nje ya Tanzania, producers chipkizi wadogo, uwezo wa kununua vyombo kwa bei nafuu, chuo cha mziki, chuo cha producer kwa ufupi, vitu vingi sana, kutafuta soko kwa ajili ya kuuza mziki wao, mirabaa ya nje pia kukusanya. So it's endless. Inaendelea, kuna vitu vingi mno vinaweza kufanyika. Yes. Festival tunaweza tukafanya na mafestival yetu pia wenyewe au shows zetu, umeelewa?
Nice one.
Amazing, amazing.
Karibuni kwenye kuarrange my event na manini na manini. You guys are warmly welcome.
Yes.
Yeah.
Fiesta is there. You know what I'm saying? Iko hapo inaangalia tu, aha, Serengeti Festival, okay, sawa. Oh, sijui kitu gani gani, okay, alright, sawa. Na nyinyi pia you guys are warmly welcome. Yo P, I had somebody said like as artist to be number one YouTube sio kitu yoyote, kwa maana anybody can be right there.
Sure.
Eh? Yani mami, I mean achana mami. Tupa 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 anaweza akaamua anywe ndevu zake live.
Ukiona mfano huo.
Ikawepo YouTube. Labda akaongea mautani yake, watu watapenda, wata go through, anaweza akatrend na he'll be right there too. Kwa hiyo kuwa namba moja social media YouTube eti sio mambo. Japokuwa naona ni mambo sababu umetengeneza watu wanakuangalia, wana go through.
Sure.
Itakuwa ina kitu hiyo kitu yako, ndio maana watu wanaenda. So mimi niko hapo, sijajua. Ila tutaka kujua kuhusiana kwa P-Funk, kuhusiana na mwanae Rapcha. Alisema atamnunulia ndinga iwapo tu track yake itakuwa
Itafika trending number 5.
Trending number 1. Na number 5, eh?
angalau itafika,
Is it number 1?
yeah, angalau ikifika namba
Number 1.
Ikiingia kwenye top 5.
top 5 trending YouTube.
Ngoma ipi kwanza?
Mpya ya mtoto wa
Ah, okay.
Mtoto
taifa.
Mtoto wa taifa.
Oh, yeah.
bana, fanyeni namna mwana apate gari bana.
I'm like, okay, I'm like yo. Tupa tupa. Ukitrend YouTube, you as an artist, you deserve something like wow, umetisha. Ama tumuulize P-Funk.
Sure. Tumuulize kwanza afu mimi nitarudi.
Na kwanza P-Funk ulikuwa unamaanisha au ulikuwa unatania?
Naona watu hawataki kumpa gari maskini kwa sababu anabidi aingie top 5 ili aipate hiyo gari. Haipo tayari, ameshaanza kuchagua, amepata posts za magari tofauti tofauti. Naona anatolea macho Benzi E-Class, anapenda pia new model Crown zile, pia akawaza nani inaitwa nini hizi Alphard zile za model mpya zile za milioni 30 na ngapi sijui, kwa ajili ya kundi. Unajua ukiwa wanangu 99 unakuwa na basi lenu zile kama Alphard yenu, mnaenda mikoa, safari za Dodoma dakika 2 tu hizo. So we're in that process. Hata bila hiyo kufikisha huko gari anapata, kusema kweli. Yeah, he deserves it. Itarudi pole pole.
Umeona bana?
I love that.
Nimecheka, Rapcha ameshaanza kujitamanisha.
I love that.
Na
I love that.
Anachagua tu magari. Sana nataka hili.
ngoja, Rapcha?
Anajitamanisha tayari na magari yani.
Ah. Afu na umefunga mami.
Sasa uhusiana vipi Adam na wewe?
Hebu zuia kauli mami.
Ndo vitu ambavyo havitakiwi.
Ah.
Babako Manchester bwana.
Ukifunga face changamoto face mtu anakula hapo ni tazame.
Aya, ngoja tuende kwa Manchester, lakini shout out kwa Rapcha.
Manchester. Yeah, sure.
Ni vile tu maisha yanaenda haraka sana.
No.
Kwenye game na yani kwa mtu kama Inspector Harun, pambana yake ya game.
Inapinduka one time.
Umwambie wewe trend namba 5 apate gari yani yani wow.
Asa
Era yake tofauti.
Kwa ni era different.
yes.
So ndo maana sasa maisha yanaenda haraka haraka kichizi.
Yes.
Kwa hiyo shout out kwa wasanii wote ambao bado hawajapata magari. Ni sehemu ya maisha.
Yeah.
Jitahidini mtrend.
Au vipi?
Na bado tuko na P-Funk kwenye line so.
Sure.
Yeah.
P, kuna mambo mengi yametokea hapa katikati na mzee umekuwa kimya mzee. Hivi ni kawaida yake kweli? Brother, karibu.
Kwa sababu nilishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto anatafuta laana pia, alishaniambiaga mimi wewe sio baba yangu, basi ibaki hivyo hivyo, umenielewa eh? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndio nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama.
Nihusu kwa ufupi kwa sasa. Kama mtoto kishakwambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hao ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, unaona, sijui kama unanisoma. Ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu. Mambo nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi.
Say.
Naona maisha sio Instagram.
Yeah.
Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kwa mjinga ukisoma toa tamko, tamko kama nani?
Sure.
Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa?
Sure.
Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia, sio kuwekaeka kwenye mitandao, vyombo vya habari, vitu kama hivyo. So na wenyewe ni wapuzi, masuala kuvujisha vujisha mavideo na nini hivyo sio sahihi hivyo vitu, umenielewa?
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa.
P-Funk amezungumza, finally amezungumza. Sasa P-Funk, kwa haya ambayo umeyasema, ulishawahi kuwatafuta wazazi wa Kajala, wazee wake, mkakaa chini labda mkazungumza kuweka mambo sawa?
Wale kwa kweli hawana ushirikiano wowote. Okay, I'm coming son. You can't open. I say unaweza kanipa nafasi dakika moja sekunde moja.
Sawa.
Sawa kabisa.
Ngoja nikwambie kitu, ni kwamba tunapigia simu au kupigia simu wanakutafutia kisingizio, niko hospitali naumwa, Kwa sababu wao wenyewe ndio wanahusika na hivi vitu, wanaendekeza.
Bwana.
Wewe usikuwa mzazi unakaa tu unakaa kimya, au mkemei mwanao au mnyooshi, umenielewa? Lazima umpane. Mimi naona anapenda mazingira, kwa sababu utakuta ndio analeta mkate nyumbani, so unashindwa kumsema. Sijui kama unasoma. So unajua familia zetu hizi zingine hizi. Hongera yao, so wametaka hicho. Ukichezea moto lazima utaungua. So mimi nifanye nini? Nilie au? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ni mtu mzima, wewe unajua kwamba kuna kitu kina kiwango mwisho wake, kuna mwisho wa kitu, umenielewa? Ukiona kabisa hii ni shida inakuja, bado tena unaendelea unachochea zaidi na zaidi na zaidi, mwisho wake si ndio huo mliotaka au? Umenielewa? Kama mna magomvi ya kimapenzi na nini, kwa nini mweke nani? Mnaendeni polisi. Wangeenda wao kwanza polisi, wangeripoti bana, jamaa alifanya hivi na hivi, umenielewa? Lakini sasa sio michezo chezo hii, ndio kama nilivyokuambia, matatizo ya familia huwa hayatakiwi yawekwe kwenye mitandao, kwa sababu leo hii tungejua wewe kwani askofu hauna matatizo ya kifamilia wewe? Sasa tumeshawahi kuyasikia duniani hapo, umeona? Wajiheshimu, heshima hamna, wajiheshimu wao wenyewe. Kama hujiheshimu mwenyewe, hakuna mtu anaweza kukuheshimu wewe. Inaanza kwanza na wewe, jiheshimu, alafu watu wengine watakuheshimu, au sio? Asante bana, shukrani.